Stima Vihiga County. Na mimi nasimama hapa West Bunyore kuwaambia hiyo program ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi, kwa sababu mimi ninajua wananchi wengi hawajapata stima, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli jameni? So hiyo kazi tutaendelea nayo, lakini leo mimi nimefika hapa niwasalimie na vile vile niwaulize kwa unyenyekevu. Si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali tena? Nyinyi watu ya West Bunyore mko na habari? Mumepata habari? Hata kama hamkupata habari, muktasari peke yake hamjapata muktasari. Mko na habari? Si mnajua ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, sio mwaka ujao, mwaka huu. Si tunaunda serikali ingine? Hiyo serikali ya 2017 mnajua tuliunda na watu wengine, lakini hii ya 2022 si tuunde pamoja na nyinyi jameni, eh? Ama nyinyi bado mko kwa ria, eh? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Watu wa West Bunyore jameni, mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Si nimekuja mapema ama namna gani? Nasikizeni, wacha mimi niwaambie, hii Kenya iko watu wako na kiburi na madharau mingi. Ati mnasikia juzi ati watu 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli Safari Park, ati wanataka kupanga ati interview ya nani atakuwa rais. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa West Bunyore, kuna watu mlituma Safari Park ati waende wafanyie wengine interview ati nani atakuwa rais? Ni wale wako Safari Park wataamua ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? So wale wako Safari Park ati wanatupanga ati nani atakuwa rais, ati mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wenye kiburi na madharau, wanataka kuambiwa na sauti ya kusikia. Ati mumewaambiaje? Nafikiri wamesikia. Sikizeni, hatuwezi kukubali madharau na kiburi ya watu wachache ati kwa sababu wako na pesa ati wanataka kutuamulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Watu wa West Bunyore, tukikubalia ati watu wachache kwa sababu ya pesa ati watuamulie nani atakuwa rais, tusipokomesha hiyo kiburi na madharau, hawa watu mwisho watakuja kutuambia ati tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Ah, hiyo watu bana, hapana. Hapana. Hiyo madharau hiyo lazima tukomeshe. Na mwaka ya kukomesha hiyo madharau na kiburi ni mwaka huu. Ama mnasemaje watu wa West Bunyore? Tutakubali madharau na mambo ya kiburi namna hiyo? Sikizeni. Mimi nasema kutoka hapa, unasema inaitwa Ipali. Mimi nasema kutoka hapa Ipali, West Bunyore, Emuhaya, Vihiga, hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama mama mboga wa hapa Ipali, kura yake pia ni moja. Ama namna gani? Kwani iko mtu na kura mbili? Si kura ni moja? Hiyo madharau aina hiyo ndio lazima tukomeshe. Na wamesema ati wanataka huyo kibaraka wao ati wakuje kwanza wabadilishe katiba, ati watengeneze rais bepari, rais mfalme, ati mwenye ana control bunge, ana control judiciary, ana control executive. Nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi? Tuko na haja na rais ya kuabudu na kupigia magoti? Ah, bana, hiyo watu wawache hiyo mchezo. Sijui kama tunaelewana watu wa West Bunyore. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Ati alafu wanamwambia huyo mtu wao ati atengeneze mamlaka makubwa ya viongozi, sijui vyeo ya viongozi, alafu achukue pesa kidogo handout, ati akuja apatie hawa vijana sijui elfu ngapi ngapi ndio wanyamaze. Hawa vijana ni wa kupatiwa handout ama ni wa kupangiwa ajira na biashara? Si hawa watu wangwana wanataka ajira na biashara? Sikizeni, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, 100 billion. Wacha nirudie, sawa sawa, wacha nirudie. Nasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Watu wa West Bunyore, mimi nauliza nyinyi, tuko na vijana milioni 4 Kenya ambao wamemaliza shule, wengi ni watoto wetu hapa. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na watoto kwa manyumba yetu wamemaliza shule, hawana kazi, wako na certificate, wengine wako na degree, wengine wako na diploma. Mimi ninasema priority number 1 ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Jambo la pili, tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, my friend, hiyo biashara yako ndogo ni jukumu letu kama serikali tupange vile hiyo biashara yako kidogo itakuwa biashara kubwa kesho. Hawa wafanyabiashara wale wasomi wako hapa, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hawa wafanyabiashara wa chini. Hiyo micro mnasikia ni mama mboga, hiyo micro mnasikia ni bodaboda, ile ingine ni Kiingereza tu ya kuweka flowering. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na hawa wafanyabiashara hawana msaada wowote. Kama hawapigwi na mvua, wanapigwa na jua. Kama sio jua ni askari. Kama sio askari ni Shylock. Kama sio Shylock wamekopa pesa kwa Fuliza. Na Fuliza hiyo imeingiza hawa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema hii biashara ndogo ndogo hii mwaka ujao tutaipangia vizuri. Nimejaribu Kenya hii nimezunguka mahali nyingi. Hapa kwenu nilikuja kwa Wimsi huyu. Hapa kwa Wimsi, wapi hiyo Wimsi? Nilikuja hapa kwa Wimsi nikafanya harambee ya kina mama. Si ni kweli? Hapa nimekuja hapa Luanda nimefanya harambee ya kina mama. Sasa mimi nilikuwa nasikia huyo bwana Kitendawili juzi analalamika ati oh, huyu deputy president sijui ametoa wapi milioni 2. Oh, sijui ametoa wapi milioni 1 amepatia bodaboda. Sijui ametoa wapi milioni 2 amepatia mama mboga. Sasa wewe bwana Kitendawili unalalamika milioni 1, milioni 2, pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo, 50 billion. Pesa ya serikali tunaweka bilioni 50 ili tuweze kuinua biashara ya hawa watu. Kenya hii si ya watu wachache, Kenya hii ni yetu sisi zote. Ama namna gani? Kama tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, kwa nini tusiweke kwa biashara ya hawa watu wadogo? Nyinyi mnanisikia? So watu wawache kulalamika kitu kidogo kidogo. Hawajui na watajua hawajui. Hii mwaka tunaondoa mambo ya ubaguzi. Hii mwaka tunakomesha ukabila na kukomesha madharau na kiburi. Hii Kenya tunaweka usawa. Kila Mkenya ajue ya kwamba ako katika nchi ambayo inamdhamini na nchi ambayo inaweza kumsaidia. Ama ni aje watu wa Ekwanda? Eh? Watu ya Ipali. Tunakubaliana? Watu wa Ipali. Tunakubaliana? Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ili tuweze kutembea hii safari pamoja na nyinyi. Mimi nimesema kwa sababu tunataka kuweka usawa.
Wenzetu wanataka tuendelee na model ya uchumi ama mfumo ya uchumi inaitwa trickle down, ambayo imefanya kazi miaka 50 na imetajirisha watu wachache. Hawa wanaketi kwa hoteli na kusema wanataka kutupangia, na watu wengi huku chini wanangojea ati pengine wale wako na mali watakuja hapa kwa huruma kuwasaidia. Hiyo model ya uchumi imefail, na hata rais wa Marekani Joe Biden amesema tubadilishe mfumo wa uchumi, na mimi ndio nilianza nikasema we must change our economic model, tuanze na huku chini. Mi nataka niulize nyinyi watu wa hapa West Bunyore, mnataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambaye inafaidi watu wachache kule juu, ati kwa huruma, wakiwa na huruma wakuje wasaidie nyinyi huku chini? Si tubadilishe hii model ya uchumi, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya hawa kina mama kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tungoje ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Sikizeni marafiki zangu, nyinyi mnanielewa my friends, na mimi nimekuja hapa mapema. Mimi sitaki mseme sikuwaambia. Si mimi nimekuja hapa mapema mkiniona, sitaki mseme I did not tell you. This is the year. Hii ndio mwaka tutamaliza ukabila, tumalize kiburi, tumalize madharau, tutengeneze Kenya ambayo inafaa Wakenya wote, na kila mtu na biashara ya kila mtu iweze kupata msaada wa serikali, tuweze kujenga uchumi kutoka chini na tubebe kila mtu tukielekea juu. Mumekubali na mimi jameni, tuponde hii serikali? Nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa West Bunyore kwa unyenyekevu kama mnakubali tuunde hii serikali pamoja. Tuko pamoja? Na mkiniona msione ati mimi niko na shida na mtu. Mimi sina shida na mtu yoyote. I have no problem with nobody. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nilifanya kampeni ya ODM hapa 207 mpaka nikafikisha Bwana Kitendawili Prime Minister? Si nimefanya kampeni ya Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Mwaka huu nimesema nafanya kampeni hawa mahasla, hawa watu wa chini. Wacha tufanye hawa watu wa chini. Na watu tuache kukasirikiana, tunakasirikiana ya nini? Ama namna gani? Si tupange hii ya wananchi jameni hapa chini. Unajua watu siku ile mimi nilikuwa nafanyia Raila Odinga walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Siku ile mimi nafanyia Uhuru Kenyatta walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Saa hii nimesema wacha nisaidiane na hawa mahasla, wanaanza kuniita majina. Oh, sijui Ruto ni mwizi. Oh, sijui Ruto. Bwana, hii maneno tuache kutapeliana bwana. Mbona hii maneno yote hamkusema siku ile mimi nilikuwa nasaidia wakubwa? Si hii ni mambo ya bure. So mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Bunyore na West Bunyore in specific, mnakubali tutatembea pamoja? Tuunde serikali mwaka huu ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo, serikali ambayo inajali maslahi ya kila mtu. Tunakubaliana jameni? Mnakubali tuunde hiyo serikali? Tuko pamoja? Hulialala huli pamoja, tatembea pamoja. Unajua mimi sijakuja hapa kwenu mara nyingi, si ndio? Lakini nimesema leo lazima nikuje niangalie nyinyi macho, ndio tukubaliane vile tutaunda hii serikali, ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi nataka mjue hawa watu ambao tunashindana na wao tumewashinda na pande zote. Tuko na sera, hawana sera. Tuko na chama, hawana chama. Tuko na mpango ya bottom up, hawana mpango. Sasa kazi yao tu ni kuzunguka na porojo, porojo na propaganda. Mimi nauliza nyinyi watu wa West Bunyore, watu wa Ipali, si mnajua mimi nashindana na wadosi wengine hapa mbele? Si mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si mimi nashindana na ule mtu ya watermelon ule wa katikati ule?
Na hawa wengine wa Serelak hawa ama si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na kazi yake. Sasa kwa hii Vihiga hii, si ndio? Mimi nikiwa deputy president nimekuja hapa, barabara tumeanzisha kutoka Ekwanda inaenda Luanda, ile ingine ya kutoka Esirulo inaelekea Magada, ile ya Gisambai saa hii karibu inafika Shamakhokho, ile ingine ya kutoka kule Mbale ndio itateremka ikuje hapa Luanda. Sitima, mimi nimekuja hapa kwenu, sitima ilikuwa na watu 14,000, saa hii imefika watu 85,000. Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, saa hii muko na college tatu mpya. Mimi nauliza nyinyi, hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Vihiga iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna mambo ya TTI bwana Kitendawili alipanga hapa ikajengwa. Mlishasikia akipanga mambo ya stima? Mumesikia amepanga hii mambo kazi yote? Sasa nyinyi mtapigia mtu kura mumpatie kazi, mtu kazi yake inaonekana, ama mnapigia tu mtu ya kitendawili na ria? Ah, bana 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 bana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya hasla ama ya kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sawa sawa. Wacha niwaambie ya mwisho. Mnajua sasa, kwa sababu hawa watu tumewashinda. Tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na track record. Ile kitu imebaki saa hizi ni porojo tu na propaganda. Simulisikia huyu mzee wa hapa, huyu anavaa nyororo kwa shingo, alikuwa anasema ati oh, huyu William Ruto hawezi kufika kwa debe. Si walikuwa wanasema? Si siku ya debe, mwaka ya debe ndio hii. Si mimi niko hapa. Sasa wameona hiyo imeshindikana. Sasa wameleta propaganda ingine. Sasa wanasema ati oh, huyu hasla hata siku ile atapita kura ya rais, ati atanyang'anywa hiyo kura na kitu inaitwa deep state, sijui na system, sijui na nani. Sasa watu wa West Bunyore, si mimi niko hapa saa hii, si muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Watajua hawajui. Mimi si nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Si nimeshindana na hawa watu? Si tulishindana na hawa pale Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya, si ndio? Si tuliwashinda Kiambaa? Kuna kitu walifanya? Si tuliwashinda Juja? Walifanya chochote? Si tuliwashinda kule Msambweni? What did they do? Nothing. Na tunawashinda hapa kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi na kura yenu. Msiambiwe ati iko hewa ingine inaitwa deep state sijui nini system. Hiyo ni hewa na porojo ya bure, ni kama mambo ya uganga na uchawi bure. Nothing. Sijui kama tunaelewana watu wa So tumekubaliana watu wa hapa Bunyore na watu wa Ipali tutatembea pamoja. Mnasema tuunde hii serikali ya mahasla. Mnasema tuunde hii serikali ya mahasla inaelewa lugha ya watu wa chini, yenye itapanga mambo ya watoto wetu hawa wapate ajira, na ipange biashara ya watoto wetu, na ipange kilimo yenu.
Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mi naona mko chonjo mbaya sana. Network yenu iko juu. Mko rada sana nyinyi watu wa West Bunyore. Sasa si mtanipatia MCA wa kujua mambo ya bottom up na mjumbe ambaye anaelewa bottom up na ule MCA na wale wa viongozi wengine wa kufanya kazi na wao na huyu women rep wa bottom up, si niwapatie wazungumze na nyinyi? Wimsi, wewe panda kwa gari yangu hapa juu, wewe usalimiane.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Yes, our deputy president, abantu ba West Bunyore, waheshimiwa wenzangu, takamsesia bwakhera bwile khandi kazi ni kazi. UDA, UDA, na musimbia murwe, na musimbia murwe, na musimbia murwe. Sawa sawa. Our deputy president, uko, you are highly welcome. Umekaribishwa sana West Bunyore, umekaribishwa tena Emuhaya. Watu wa Emuhaya ni watu wa amani. Watu wa West Bunyore ni watu wa mcha Mungu. Watu wa West Bunyore wanasema kiongozi analetwa na Mungu. Siko hivyo? Umwemere Rwanda sina. Umwemere Rwanda sina. So bwana Deputy President, sisi tuko nyuma yako. We are going to support you. Hawa watu wamesikia maneno yako. Umekuja hapa, hii ni mara ya 4. Deputy President, ulisahau ulikuja pale Esibakala. Kuna shule Esibakala. Hiyo shule inaendelea vizuri sana. Na ukajenga madarasa. Wako just na few challenges yenye nitakuja niongee na wewe. Bwana Deputy President, mimi sitaongea mambo mingi. Mimi watu wote hiyo tarehe 9 ni watu wako. Tukali mbuo. Na bwana musimbi murwe. Na mwezia wina. Na mwe wina. Sawa sawa. Watu wangu wa West Bunyore, tuendelee kusupport Deputy President, kuendelee kusupport so that by 9th of August this year turudi bunge. Siko hivyo? Sitaongea mambo mingi Deputy President, mimi niko nyuma yako 100%. Tutafanya na wewe kazi mpaka mwisho. Niko na waheshimiwa wenzangu, najua wameongea, but I just want to recognize them. Tuko na my senior Honorable Tom Atingo. Niko also my senior Honorable Jackie Mwenesi. Niko na my senior Honorable Beru. Niko na my senior Honorable Kalistas. Alafu tena niko na mheshimiwa wenzangu Honorable Asienga Ebore. Anataka aongee na nyinyi. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
UDA! UDA! Kazi ni kazi. Your Excellency, hawa ni watu wako. Umeongelesha, ulikuwa hapa tarehe 16 na tukasema urudi. Najua tulipitia ile barabara ingine ilikuwa na vumbi mingi sana. Tulikuwa tunataka kuonyesha tu constituency. Na kuna pahali tulisimama ukasema turudi na Wimsi tuongee na hawa watu. Na watu ndio hawa. Si watu ni wengi. Na hao ni watu wa Deputy President Dr. William Ruto. Na ni watu wa Mheshimiwa Asienga, si ndio? Sasa Bwana Deputy President amesema yeye ndiye amekuja hapa mara ya kwanza. Tukimaliza mtamwimbia Mwanamberi, si ndio? Si yeye ni Mwanamberi? Si yeye ni Mwanamberi? Na msimbie mrwe? Na msimbie mrwe?
Na mukupiga kura, si ndio? Nenda Asienga, nende Wimsi na Jacqueline ako hapa. UDA. Sasa Bwana Deputy President, najua wewe unashughulika na mambo ya vijana na wamama kwa sababu ya mambo ya bottom up. Iko ka tournament tulikuwa tunafanya hapa ya Hustler na ikabakia kwa semifinal kwa sababu ya corona, si ndio? Nataka tumalize hiyo final. Alafu kitu moja tu, wakati utakuwa president, nitakupitishia ile njia tena utuwekee lami. Najua umehesabu njia mingi, lakini hiyo itakuwa moja yao. Hapa West Bunyore Ward tuko na shule secondary schools 10 na ni moja tu iko na school bus. Wewe utaenda kuangalia hiyo maneno, lakini nakualika urudi hapa tena. Sisi ni watu tunampenda Mungu, sisi ni watu wa amani, na hata vijana tumewaelimisha, wamekuwa vijana wa amani, si ndio? Si ndio vijana? Tupige kura kwa amani, si ndio? Na tupigie nani? Tupigie nani? Sasa unajua Bwana Deputy President, pia mimi ni mtu napenda Mungu. Sasa utakuja tu kwa kanisa moja hapa, tuombe tu na tuimbe wimbo mzuri, si ndio? Na tuone watu wa makanisa na watu wa makwaya na tusifu Mungu tukijua huu ni mwaka wa ushindi, si ndio? Mwaka wa Ruto, mwaka wa Asienga na mwaka wa Wimsi. Asante sana Bwana Deputy President.
Thank you very much, thank you very much. Jameni, mtanipatia huyu mjamaa akuwe mjumbe wenu huyu Asienga, huyu mtu wa Mungu, na huyu Wimsi mtanipatia akuwe MCA wa UDA hapa, eh? Sasa niko na mama wa kaunti hapa anaitwa Mama Jacqueline Mwenesi.
Abanyore banje mirembe, Abanyore banje mirembe. Omundu achayanga Ruto wefwe alakhasalwa mwikulu. Omundu achayanga Ruto wefwe aliyalwa mwikulu. Omundu achayanga Asienga wefwe aliyalwa mwikulu. Omundu achayanga Asienga wefwe aliyalwa mwikulu. Abanyore oye! Nise mwana wenywe omang'ari Jacqueline Mwenesi Lukaro. Nambora mbu bamama banje, bapapa banje nende bana befwe, ise nindi women rep wenywe nende omwana wefwe Ruto uyu. Sindu syokhuranga omwesi kuno kuwetsa nyenya mbukule khutsa basiele tsibasi 30 bayile khutsa Sugoi bahule bulayi bwa Ruto. Abanyore banje mirembe, mwachakula mukhasi wundi bana befwe, yabukula mang'ondo kosi yayila bulokoli, kata tsibasari onyole tawe. Abamama banyakhananga amang'ondo kebiasara yakoranako, lakini murenda mwoyo tae. Omukhasi munyole elichina Jacqueline Mwenesi, nitakuja kuwakomboa. Wamama oye! Vijana oye! Nataka kuuliza jambo la mwisho. Sikilizeni mama zangu, ndugu zangu, munanipa ruhusa mimi Jacqueline Mwenesi nifanye kazi na William Samoei Arap Ruto? Wangapi wanaunga mkono nifanye kazi na Ruto? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Atingo. Wewe bwana Atingo, panda hapa. Huyu Mheshimiwa Atingo kutoka Luanda, panda hapa. Sema jambo, sema salimia wananchi hapo.
Abantu be Mwaya mulio? Wapi wangapi? Wacha nione furaha ya Ruto hapa. Wapi nione furaha ya Hustler hapa? Abantu be Rwanda mulio? Sasa nisikizeni kwa makini. Wengi wenu mnanijua kwa sababu mimi kuna wakati nilifanya na Ottichilo akiwa mbunge, sikani mbo, tukasaidiana kusomesha watoto, tukasaidiana kusaidia wamama.
Mimi ni jirani wenu hapa Luanda. Wafanyabiashara mnajua mimi vile nasimama na wafanyabiashara. Leo hii, bore leo hii lazima Hustler naye aongoze hii taifa letu ya Kenya. Liwe wakati huu lazima Hustler afanye nini? Kwa hivyo nyinyi watu wa Emuhaya msisubae. Sisi watu wa Luanda tumefanya nini? Sisi watu wa Luanda tumefanya nini? Oe! Mko na furaha? Mtatembea na Hustler? Wapi watatembea na Hustler? Asanteni sana. Thank you.
Haya, niko na muungwana mmoja hapa anasema, anaitwa nani? Ana hapo juu mkubwa. Haya, sema jina yako.
Haya, wakina mama.